Hata wazee wakunywe kidogo.
Wewe Stano uko na ujinga, unamwaga pombe chini bwana, wachanga ujinga bwana.
Wewe umeelewa, mimi nakupea pombe unakuwa mkali tena na mimi ndio nimenunua.
Sasa hata kama unapendanga ile legend ilikufanyia nini? Waje nikunywe bwana.
Wewe umetoka kunywa busa machanga bana. Angalia, leta hapa bana, acha kierere yako hii.
Ah, Stano bana, sipo napiga kitu, nakunywa kitu kidogo bana. Stano, wacha kuwa na yoro Stano bana. Hata kama ndio umenunua pombe, watu wanasaidiana wewe. Ujue si tutaendelea tu kuanga nayo kila siku ingine utasota na mimi nitakusaidia bro.
Tafuta pia yako bana, acha. Hakuna wewe pia tafuta yako bana, unisaidie siku moja.
Haya, sawa basi, wacha nipige kamoja Stano.
Hakuna kamoja.
Stano watu.
Angalia Diko na kanisa yako ndio yule amekuja. Leo ni Jumapili na Diko ndio yule anakuja. Wewe uko hapo umeelewa.
Hmm?
Diko ndio yule anakuja, angalia vizuri. Ule ni nani?
Yenyewe ni yeye.
Diko amekuja.
Stano, mwambie bana. Ukimwambia ni mimi hata. Ana
Atakuona unadhani mlevi kama wewe. Wewe songa kando huko.
anajuanga hii Stano, mabrother Stano acha kwa hivyo bana.
Kaa hapo bwana.
Ficha pombe, ficha pombe, ficha pombe Stano.
Wacha nifiche.
Aki usimwambie ni mimi bana.
Atakujua tu kwani hiyo Dikon.
Hapana Stano, Stano, Stano tafadhali mwambie tu bana. Aki kai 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 kai. Pesa ya chama kai kai kai. Kai.
Bwana asifiwe mpendwa.
Asifiwe Bwana.
Nimekuona.
Asante sana, karibu pia.
Na leo ni Jumapili, mwafanya nini hapa hivi?
Hapa ni mahali yangu huwa natulia hapa tukikaa.
Unajua Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Wakorintho, vijana ambao wana idle idle hawataiona lango la mbinguni. Je, mnafanya nini hapa hivi saa hii?
Hata sisi tunajua mambo ya Mungu sana.
Na huyu ni nani?
Au ni rafiki yangu tu aka hapa hivi ametulia amechoka.
Anaitwa nani?
Anaitwa
Kijana, amka. Unajua Biblia inasema kwamba watakaojificha kwa giza mambo yao yatawekwa pembeni kwa mwangaza kila mtu aone. Kijana huyu ni nani?
Au ni rafiki yangu tu.
Hey, Clement, usinisalamie.
Habari diko Bwana asifiwe.
Umekosa leo kanisa. Umefanya kila kitu ya kanisa karudi nyuma. Shida yako nini kijana? Mbona hujakuja kanisa wewe?
Diko pole sana. Ni Sunday tuko pamoja.
Alafu mko na pombe hii nini?
Ai, hii ni yangu, hapana.
Leo ni Jumapili, mafanyeni na pombe.
Toa hiyo ni yangu.
Diko hata mimi sikunywangi pombe. Si unajua mhubiri alisema mimi niwache pombe. Mimi nikawache pombe kabisa mimi siku hizi.
Kijana nyamaza, nakwambia neno la Mungu linasema kwamba watakaoonja mambo ambayo yataenda kwa tumbo hawataona lango la mbinguni.
Diko ni wenyewe pole. Mimi hata
Hii ni nini hii? Hii ni nini? Leo ni Jumapili, hii ni mwage.
pombe diko ni bwana. Hii pombe huyu jamaa anapenda pombe usimwage bwana.
Ni mwage hii pombe.
Hii ni pombe yake
Hii ni yangu.
Wewe, pesa za kanisa ziko wapi?
usi. Eh?
Unajua wewe ni kiongozi wa vijana katika kanisa letu.
Pesa ziko kwa account diko. Pesa mimi siwezi kula pesa diko.
Akaunti gani?
Pesa ya kanisa bado iko.
Pesa za kanisa. Hizo pesa zote ziko wapi? Hizo pesa zote.
Pesa ziko kwa account.
Angalia hizo pesa zote wewe. Hizo pesa.
Ziko kwa account.
Ama ni pombe zenye, ama ni pesa zenye umetumia kukunywa pombe?
Hapana diko, ni huyu jamaa ndiye alinunua pombe.
Pesa ziko wapi?
Niye diko, wacha nikwambie kitu moja.
Hapana bana. We, wacha mimi niende bana.
Mimi hapana, sana ngoja kwanza.
Kaa kijana, kaa hapa.
Kama nyinyi mko na mambo yenu bana.
Oya diko. Diko ni uko nje.
Nakuambia kijana, neno la Mungu linasema kwamba kitu cha Mungu usikule.
Diko ni mimi
Pesa ziko wapi?
We, pesa ya pasta iko wapi?
sijakula. Diko wallahi
Pesa ziko wapi?
Pesa ya kanisa iko wapi bana?
zana ambia ananiambia diko. Mimi sijakula.
Mimi sijakuwa na wewe.
Aniambie nini?
Diko venye tu pastor alisema mimi niwache pombe. Mimi nikawache pombe kabisa.
Na hii nini mnakunywa hii?
Huyu jamaa ndiye amenunua tu pombe.
Kwanza umelewa na leo ni Jumapili.
Huyu jamaa ndiye amenunua tu pombe.
Wewe umetoka umelewa huko bana, unaniambia nini?
Hapana brother. Huyu
Wewe.
Hii pombe nani amenunua?
jamaa ndiye amenunua pombe na akasema tu tukae hapa hivi, mimi nikikaa na yeye nikimpea kamba ni yeye akikunywa.
Tulie.
Mimi sijakunywa pombe.
Nani amenunua pombe?
Yeye ndiye amenunua.
Huyu ndiye alinunua.
Pesa za kanisa ziko wapi?
Pesa kanisa ziko kwa account ya.
Ama nipigie mhubiri akuje na
Hapana diko, ni hii mambo tunaweza maliza diko. Diko ni hii mambo tu. Hii mambo tunaweza hii
Angalia.
ona.
mambo diko ni mimi sijaelewa.
Wewe ambia Diko ni ukweli bwana. Ambia Diko ni ukweli.
Acha ni call mhubiri Bishop akuje na
Hapana. Diko nifanya hivi, wacha kuambia ukweli.
Diko azdano.
dio wakuje mtoe pesa ya kanisa.
Wewe mwambie ukweli bwana.
Wewe ni vijana wameanza kuharibika sana.
Bwana wewe umelewa, mambo ya pombe umewacha unakuwa wewe bwana.
Mimi azdano.
Kwanza
Acha
Diko.
amekunywa chang'aa. Wewe
ni call Deacon.
Hapana diko. Ambia diko.
umekunywa busa ama.
What is
Nyamazeni na call Deacon.
Check diko ni mambo tunamaliza bana. Wacha kuwa na hiyo roho.
Kumaliza
Tano.
Wacha mimi niende bwana.
wewe.
Tano.
Kumaliza nini? Kuja hapa. Na hii nini? Sema ni pombe. Acha nionje. Kakali lakini katamu. Vijana wakuji kanisa kazi yao ni pombe tu. Sasa mimi Deacon na wapata wanatoroka tena wananiacha hii kitu. Hii kitu kumbe vijana wana enjoy. Sisi tumekaa tu. Sisi tumekaa tu huku. Na vijana wana Nitoka na pesa ya kanisa. Na hizi ndaonja yote. Hey. Acha niweke ndapelekea mhubiri nimwambie niliwapata na pombe. Lakini sitamwambia nilionja.
It's your gospel time, so we go. So I'm on a vimba da vimba da vimba da vimba da vimba da ba da ba da ba da ba da energy, energy, we say energy. And I feel I'm on a vimba da vimba da vimba da vimba da vimba da ba da ba da ba da ba da energy, energy, we say energy. That's how we go. So.